Kwa hiyo kimsingi tuna kesi tatu, ambayo moja ni dhidi ya spika wa Bunge na mwanasheria mkuu, kwa sababu spika mteja wetu analalamikia kwa kutokufuata taratibu na kutokuzingatia kanuni za kudumu za Bunge katika mchakato mzima wa kushughulikia kile walichokiita mteja wetu kuongea na wanahabari badala ya kupeleka nyaraka kwa spika. Kwa hiyo hoja hiyo ndio ya msingi, lakini na vifungu vilivyotumika kumwajibisha mteja wetu havikufuatwa kwa usahihi na havikuzingatia aina ya tuhuma na makosa aliyonayo mteja wetu. Katika swala la uingizaji wa sukari, kinacholalamikiwa ni misamaha ya kodi na tozo, lakini vile vile swala la usalama wa chakula kile kwa vibali kutoka mamlaka husika kutozingatiwa taratibu zake, vibali vya afya, usalama wa sukari inayokuja nchini. Jambo lingine ni soko na viwanda vya ndani na ajira za wazawa, kwamba tunaporuhusu sukari za kigeni kuingizwa nchini bila kuweka utaratibu, maana yake tuna stagnate utaratibu wa ndani wa nchi, jambo litakalo in the long run litarudisha nchi yetu kuwa mlaji, kuongeza matumizi ya dola kwenye kuagiza vitu ambavyo vingepatikana ndani ya nchi na kuzuia uwekezaji ambao ungezalisha ajira na kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa mambo ambayo tunaweza tukayamudu ndani ya nchi. Kwa hiyo mteja wetu, moja ya shauri hili ni kutaka kunusuru matumizi makubwa ya fedha za kigeni kwa kuagiza sukari nje ya nchi zaidi ya kiwango kinachohitajika, lakini katika namna ambayo inaathiri au itaathiri huko tuendako uwezo wa nchi katika kujimudu katika uhimilifu wa fedha za kigeni. Kwa hiyo ni kesi za kizalendo, ni kesi za kitaifa, ni kesi za kikatiba. Mteja wetu mnamuona. Kwa hiyo Watanzania popote pale mlipo, mchangieni, muwezesheni.